Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale ambapo unakuwa ukinifuatilia vipindi kadha wa kadha katika chaneli hii ya Yerusalemu TV. Mungu akubariki sana wewe ambaye kwa namna moja ama nyingine unachangia hata kwa kuona kwamba yanaonenwa ni kweli na amina, lakini wapo wapingao. Lakini sio muda mrefu yule ambaye anapinga yale ambayo Mungu, Roho wa Mungu ananijuza ili niwapelekee watu wao, wakati wao wakuja kulipwa umekuja. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Tunaendelea kuitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu, na tunaendelea kunyoosha mapito yake, maana kila bonde na bonde na kila kilima na kilima kitashushwa, na kila palipopinda patanyooka. Tumekuja ili pale ambapo umepindishiwa usipate kuijua kweli, na hiyo kweli ikapate kuweka huru. Moja kwa moja ninaingia katika kichwa cha somo husika kinachosema malaika wa saba ameshapiga baragumu na utimilifu wa manabii wa Mungu kufunuliwa siri za Mungu umetimia. Malaika wa saba ameshapiga baragumu na utimilifu wa manabii wa Mungu kufunuliwa siri. Manake hata ukisoma maandiko naambiwa ninyi si watumwa tena, maana mtumwa hajui alifanyao bwana wake, bali ninyi nimewaita rafiki, kwa maana yale ambao Bwana Yesu anasema yale ambao Baba yangu amenijuza ninawaarifu wale ambao ni wa kwangu. Hivyo naomba kwa uthibitisho wa kimaandiko tuone katika kitabu hichi cha Amosi 3 mstari wa 7 kwamba Mungu sasa hafanyi jambo lolote hajawajulisha manabii wake siri za nini anataka kuifanya dunia, siri za namna gani vita na matetesi ya vita yanayoendelea Urusi, Ukraini, Kongo na maeneo mengine nchini na nchi nyingine za Ulaya na bara la Afrika. Mungu akiendelea kutufunulia siri za Babeli mkuu na mama wa makahaba na makufuru ya nchi ni nani, na tuliweza kuelezeana. Ukirudi kwenye mtandao huu utapata kujua ni nani. Kadhalika vile vile amezidi kutufunulia siri zake kwamba je, lile jua kali lilokuwa limeipiga Ufaransa, Kanada na maeneo mengine, ni yeye ni malaika ambaye amepewa kukimimina kitasa juu ya jua lipate kuwaunguza wanadamu yote. Na juu ya vita ambavyo vinaendelea ni farasi wa rangi ya kijivu, ni farasi mwekundu, ni farasi aliyekuwa ni mwekundu, naye aliyempanda amepewa kuondoa amani ili watu wauane. Mungu ameshatufunulia sasa, na kama ameshatufunulia tu, kuna watu wanaweza wakawa wanakataa na kusema manabii hawapo, lakini kumbuka hata Biblia inatuambia nyakati za mwisho Mungu atamimina roho zake juu ya mabinti watatabiri. Na tena amesema mabinti, ujue kwamba ni mabinti, ni mabinti wengine hata wajaolewa. Mungu anamimina roho zake. Wazee wataota ndoto. Haya ni mambo ambayo yako ndani ya uthibitisho wa kibibilia na anakuja kutimia kwa nyakati hizi za mwisho. Hebu tuone Amosi inatujuza nini. Amosi 3 mstari wa 7 kwamba uthibitisho wa kufunuliwa siri za Mungu baada ya malaika saba, malaika wa saba, maana wako malaika sita, nitakuja kuwaelezea na wao kazi zao ni nini. Ufunuo Amosi, naomba nifungue Amosi, kitabu hichi cha Amosi 3 mstari wa 7 unasema hivi: hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa huyu malaika wa saba alipewa kupiga baragumu ili uje utimilifu wa wale manabii wa Mungu aliye hai wafunuliwe siri za Mungu ili tutoe unabii ama tutabiri. Na hivyo ndivyo tunavyokuona kwamba wengi wanapinga, lakini mimi siku zote anayepinga huwa anamwacha aendelee kupinga, ila majira ya utimilifu yataongea. Kwa hiyo majira yake na wakati wake utaongea Majira yatazungumza, je, tulitumwa ama tulijituma? Tuliitwa sauti ama tulijiita? Hayo yote yatakuja utimilifu wake. Na kwa uthibitisho wa kimaandiko kuwa malaika wa saba alipewa jukumu la kupiga baragumu ya saba na utimilifu wa manabii kufunuliwa siri za Mungu ni huu hapa, kwamba tumesema hakika Bwana Mungu atafanya neno lote bila kuwafunulia manabii wake siri. Hata COVID-19 nimefunuliwa siri, na nimefunuliwa imekuja kwa lengo la ujumbe gani. Yote Bwana Mungu ikimpendeza, nimesema Bwana ukimpendeza, ukishajulikana na Mungu na asa naye akishakujua moja kwa moja, hauitwi tena mtumwa, bali unaitwa rafiki. Maana rafiki huwa unamwambia kila kitu. Rafiki unamwambia kuna hichi kina hichi na hichi na hichi. Aliye rafiki wa kweli unamwambia. Kwa hiyo Mungu tunapokuwa tumempendeza, anakuwa anavunja ile kuitwa mtumwa, maana ajui alifanyalo Bwana wake. Hivyo sisi tunajua alifanyalo baba yetu, alifanyalo Mungu wetu Bwana Yesu duniani hivi sasa. Ndio maana tumevaa gunia tukiwa tunajua baba yetu wa mbinguni nini anataka kukifanya. Tunafunuliwa haya ili kukuambia tunajua huu wakati wa sasa sio wakati wa mzaha, ni wakati wa Mungu kulipiza kisasi juu ya adui na juu ya zile damu zilizomwagwa katika madhabahu zikiwa zinasubiri wengine nao wauawe ili Mungu aje kulipa kisasi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utapata uthibitisho huo kwamba na ndipo itakapotimia hesabu ya wajoli wao watakaouawa vile vile, kwa sababu ile damu ya watumishi wa Mungu waliokuwa wakihubiri habari njema, habari za Kristo, walikataliwa, walichukiwa, walisema maneno, walidharauliwa, walikataliwa kama vile Yesu, na wengine wakachinjwa kwa randa, wengine wakauawa katikati ya madhabahu, wengine wakafanyiwa vitendo ambavyo havifai. Hawa damu zao zinalia, na tuna majibu na tumefunuliwa nini ambacho Mungu anataka kuja kutimiza, ni kisasi. Sasa naomba tupate uthibitisho wa kimaandiko kuwa malaika wa saba aliyepewa jukumu la kupiga baragumu ile ya saba, manake wako malaika saba. Sasa mimi leo namuelezea malaika wa saba. Nitakuja kumuelezea malaika wa baragumu la kwanza alipewa kazi gani. Leo naanza kuelezea baragumu la utimilifu wa malaika wa saba wa manabii kufunuliwa siri za Mungu. Ni huu hapa katika kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 7. Tutasoma hapa. Nasema Ufunuo wa Yohana katika kitabu kile cha sheria ufalme cha Ufunuo wa Yohana 10 mstari wa 7 anasema, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Hapo ndipo, hapo anasema hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa. Maanake itakapotimizwa, inatimizwa kwa kuwafunulia nani? Manabii siri zake ya kile anachotaka akitende. Na uthibitisho pia utasoma kitabu hichi cha Ufunuo, kitabu kitakatifu cha sheria ya ufalme cha Ufunuo 11 mstari wa 17, kinachosema mstari wa 17 bila kukosea. Hapana, naomba nisome 15 kidogo hapa ni 15, nilichengesha kidogo, nilichengeshwa hapa kidogo. Nasema wakasema malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu zikisema, ufalme wa dunia umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Kristo wake, na atamiliki milele na milele. Tumefunuliwa siri kwamba huyu malaika wa saba anapopiga baragumu ndivyo ambavyo mwanakondoo wa Mungu anakuja kuitawala na anamiliki pamoja na watakatifu wake. Ndio maana utasoma maandiko utaona kwamba anasema, msiogope enyi kundi dogo, kwa maana Bwana ameona vyema kuwapa huo ufalme. Ina maana wale ambao ni kundi dogo linaokubali yale tunaofundishwa na Roho Mtakatifu na kuyaleta kwao na ukayapokea, na we ni sehemu ya kupokea ufalme. Unayeyakataa maanake umekataa ufalme. Unayeshindana na kuona kwamba si manabii wa Bwana tuongee ya maana, wewe ndio unaongea maana, maanake unaukataa ule ufalme usiwe kwako.
Tuone uthibitisho kuwa malaika alipopiga baragumu, siri za Mungu zikafunuliwa kwa manabii. Ipo sauti hapa tunaona ipo sauti iliyosema kachukue kile kitabu. Hapa baada ya siri tu za Mungu kufunuliwa, yupo malaika huyu malaika wa saba alipopiga tu baragumu na siri za Mungu zilipofunuliwa kwa manabii, ipo sauti ambayo pia katika taratibu hizi za huyu malaika wa saba kupiga baragumu, kuna sauti ilisema, iliongea, kachukueni kile kitabu. Manake anawaambia manabii hawa, au anamwambia nabii, chukua kitabu kile kilichofunuliwa tayari, kilichokuwa na zile siri za Mungu. Na uthibitisho ni huu hapa. Uthibitisho ni huu hapa katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 11, anasemaje? Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilisema nami tena ikisema, enenda ukakitoa kile kitabu kilichofunuliwa. Kitabu hichi ni nini? Ndio Biblia takatifu. Katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Manake ameweka mguu wake mmoja kumiliki bahari na kumiliki nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo, akanambia kitwae, manake kipokee, manake kichukue. Baada ya kukichukua anasemaje? Ukile. Ndio maana maandiko anasemaje? Neno langu ni chakula. Kwa hiyo tuna kila manabii, tuna kila. Tunasema neno langu ni chakula chenu cha kila siku. Aulae mwili wangu, maanake alae neno langu yuna uzima. Sasa hapa anaambiwaje? Akaambia kitwae, maanake chukua hilo neno. Ndio maana ukisoma Yeremia anakuambiaje? Bwana akasema nitatia maneno yangu kinywani mwako, alafu nitakutuma uende ukaseme. Kwa hiyo hatukurupuki tu kusema, hatukurupuki. Ni pale ambapo Mungu anatupeleka, sema kwa habari ya hii, sema kwa ajili ya nchi hii, sema kwa ajili ya falme hizi, sema. Hatukurupuki mpaka Bwana amesema. Hapa anasemaje? Mstari ule wa ngapi? Mstari huu anasema akakitwa, akaniambia kitwa ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Kwa nini anasema nacho kitie tumboni mwako kitakuwa uchungu? Manake haya yanayokuja tunayoelezea ni uchungu. Watu wanapokufa baada ya kitabu kile kilichokuwa kimevunjwa mihuri yake, limeshafundisha muhuri wa kwanza, malaika wa kwanza kufungua muhuri, na tutaendelea kusema utimilifu huo muhuri wa kwanza umefanya nini, muhuri wa pili. Ina maana mihuri ile ni mapigo, ni maombolezo ambayo tunayaona sasa duniani. Watu wanakufa na mafuriko, kufa na upepo, wanakufa na nini. Hapa anasema kitwae kitakutia uchungu tumboni. Tumboni. Alafu kinapokutia uchungu, maana hata mtu anapokuwa ameshatiwa mimba, maana unapomeza hili neno linaenda kujenga, ni kama mbegu. Mbegu siku zote inaleta nini? Inaleta mimba. Na mimba baada hapo kuna nini? Kuna kuzaa. Kuzaa ni kwa njia gani? Mwanamke utazaa kwa uchungu. Kwa hiyo tunakuta leo hii tunazaa, tunatoa neno la Mungu kwa uchungu sana. Kwa uchungu, maana tunajua nini kinakuja duniani. Dhiki kuu inakuja. Watu watapitia dhiki ambao hawajawahi kufikiri. Wafalme watapigwa wasiotimiza haki, wasiotenda sawa sawa na Mungu anavyotaka, watapitia dhiki kubwa. Lakini kinywani inakuwa kama utamu. Hamna mtu anayekula chakula tu kinywani asisikie katika kinywa chake kuna utamu wanaupata. Na mstari wa 10 nasemaje? Nikakitwaa kitabu kama unavyoniona nimekitwaa kitabu kile kidogo katika mkono wa yule malaika, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila tu, tumbo langu likatua uchungu ili nizae. Unabii, utabiri wa magonjwa yanayokuja na yaliyopo, tauni COVID ambayo ndiyo tauni, njaa kali ambayo itaikumba dunia, vita ambayo ni maandalizi ya dalili za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, vita vikuu, na vile vile matetemeko na adha za kila namna. Kitabu hichi tulipokitwaa ni uchungu mtupu. Mstari wa 11 nikiwa naendelea kuelezea hichi.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu wa taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa tukiongea ukasikia tunaelezea wafalme, usiwe mpangaji wa Mungu, maanake umpangii Mungu cha kusema. Mungu anataka tuongee na wafalme wengi, wafalme wengi. Na kwa nini anaongea na wafalme wengi? Tabia za wafalme wa sasa zinaendana, zinafanana. Mambo ya ushoga, mambo ya kutokutimiza haki, kugombania vyeo, kushikilia nafasi nyadhifa mbalimbali za uraisi kama Uganda, Tanzania, maeneo mengine ya Afrika yanayoshikilia nafasi za uraisi kwa kutokuwa na haki. Hivyo tumeviona. Hitimisho la somo letu linaonyesha jinsi wale manabii wa kweli waliofunuliwa siri za Mungu hawasikilizwi. Kwa uthibitisho wa Danieli, kitabu cha Danieli, hawasikilizwi, hawasikilizwi. Lakini mimi najua neno moja tu ambalo Roho wa Mungu alinena nami katika Biblia takatifu linalosema kwamba Yesu akasema, kama waliweza kuyapokea maneno yangu na ya kwenu mnaoyapeleka ambao Mungu ametupa, watayapokea. Kama kuwapokea Wayahudi, Mafarisayo na Masadukayo, basi hatushangai hata hivi sasa Masadukayo, Mafarisayo ambao wanasema wanamjua Mungu na wanalijua neno, unafika wakati wanayakataa na wasijue wamemkataa yeye mwenyewe aliyetupa ujumbe wake. Hebu tuone Danieli 9:6-10 nasemaje, kwamba wamewakataa manabii hao. Wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu. Tumeongea na wafalme na wakuu wetu na baba zetu na watu wote na baba zenu kwa habari ya kuabudu miungu, na watu wote wa nchi ambao wanajikuta nao wanafanya mambo ya ushoga, watu wote wa nchi ambao wanapitisha mambo ya ushoga, watu wote wa nchi ambao wanavuta sigara, kunywa pombe, kileo kitakuwa uchungu, tumeongea sana. Wanawake ambao wanajikuta wanajichubua, wanavaa vitu vya ovyo, tumeongea sana. Mstari wa 7 anasemaje? E Bwana, naruka 10, mstari wa 10. Nikisoma 6 9 6 naingia 10, mengine utasoma kwa muda wako 10 kulingana na muda wangu nilionao. Nasemaje? Mstari wa 10 nasema, wala hatukutii sauti ya Bwana Mungu wetu ambaye wote pamoja, kwa kwenda katika sheria zake hawajasikia alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Bwana anaweka sheria zake kwamba atakayeishi, atakayeshika sheria zake atakula mema ya nchi kwa kupitia vinywa vya manabii wake, kwamba tumepewa sheria sasa ni kuingia katika toba na rehema, kwamba Mungu amesema watu washike maagizo yangu, washike neno langu la majira na nyakati. Watu wanayapiga, wanayakanyagia, wanaona wakisema wao basi ndio mwisho, wakisema watu wengine wao hawana la kusema, wao ndio hodari, ndio wanajua, ndio wajuaji kuliko wengine. Ndio tunaona kitabu hicho cha Danieli 9 mstari wa 14 pia inatupa uthibitisho huo. Anatuambia basi Bwana ameavizia na hitimisha na kwa kuwa hamsikilizi, kwa kuwa hamsikii sauti ya Mungu kupitia vinywa vya manabii wake, amekusudia haya, na ndio hitimisho la somo hili. Amekusudia haya. Mstari wa 14, Danieli 9 mstari wa 14. Basi Bwana ameavizia mabaya hayo akuletee, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukutii sauti yake. Hivyo watu hawajaweza kutii sauti yake, hivyo amevizia mabaya, magonjwa, njaa, ukame, mfumuko wa bei, vita na matetesi ya vita, ili apate kuyaleta kwa wale waliokataa kusikiliza sauti ya manabii wa Mungu popote pale ambapo Mungu amewainua. Asomaye na afahamu neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wewe unayepinga, endelea kupinga. Majira ya utimilifu ya tunayoyasema, utazungumza majira yake. Amen.